Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la saba, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 10, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 30 hadi ya 37. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, Mwana wa Adamu yu aenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Wakafika Kapernaumu. Hata walipokuwamo nyumbani, akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao ni nani aliye mkubwa. Akaketi chini, akawaita wale tenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Akatwaa kitoto, akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, ningependa katika tafakari ya leo tuongozwe na ujumbe unaosema unyenyekevu na utumishi. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika masomo ya leo, hususani somo la Injili, tunaaswa na kuhimizwa zaidi juu ya swala zima la unyenyekevu pamoja na utumishi ama kutumikia. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema humility and servanthood. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi na wafuasi wake, mtu atakaye kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Maneno haya ni changamoto kwetu sote, hususani tunaoongozwa na kuendeshwa na vionjo vya kibinadamu vya kutaka nguvu, madaraka, heshima, mali na vitu vyenye maelekeo ya namna hiyo. Sisi sote kama Wakristo tena Wakatoliki, ni mwito wetu kuwa wanyenyekevu kama Kristo Yesu alivyoagiza. Katika dunia hii ya leo ambayo watu huthamini zaidi mambo ya kidunia kama vile mali, vyeo, heshima, umaarufu pamoja na mafanikio yasiyo na maelekeo kwa Mungu, ndipo Yesu Kristo anapotufundisha na kutuasa ya kwamba ukubwa pamoja na mafanikio ya kweli yanapatikana katika kuwatumikia wengine na siyo kutumikiwa kama wengi wanavyoamini. Hivyo basi, kwa kujali na kuwatumikia wengine tunatimiza mapenzi ya Mungu, na hivyo tunachukuliwa kama wakubwa katika kutumikia na sio kutumikiwa. Ndugu zangu katika Kristo, tukijaribu pia kwa upande mwingine kutazama mtazamo wa wanafunzi wa Yesu ambao unadhihirika wazi katika mabishano na majadiliano yao ya kuwa ni nani atakayekuwa mkubwa zaidi ya wengine. Kwa mtazamo wao huu tunaona wazi ya kwamba hawakuweza kumuelewa vizuri Yesu Kristo kwa wakati ule juu ya mafundisho ya utumishi pamoja na unyenyekevu. Hali hii yaendelea pia kututesa hata sisi watu wa zama hizi, ambapo tunajikita zaidi kujitafutia ukubwa pamoja na nguvu kwa njia ya kutumikiwa. Lakini Yesu Kristo leo hii anatuambia Na kutuasa ya kwamba ukubwa wa kweli unapatikana katika kutimiza mapenzi ya Baba, ambao hayo yanatutaka sisi kuwa watumishi wa wote. Ndugu zangu katika Kristo, katika somo la Injili pia tunaona Yesu Kristo akitumia mfano wa mtoto mdogo ili kuweza kuonyesha umuhimu wa unyenyekevu pamoja na maisha yasiyo na makuu katika ufalme wa Mungu. Watoto wadogo huonekana kuwa wakweli, waaminifu, wanyenyekevu na wenye kusikiliza, kufuata pamoja na kutimiza maongozi ya wakubwa zao. Sisi pia tunaalikwa kuwa na sifa mithili ya watoto wadogo. Tunaalikwa kumkaribia Mungu huku tukiwa na imani pamoja na uaminifu kama watoto wadogo, kwani kwa njia hii tutaweza kutambua mapenzi pamoja na mpango wa Mungu juu yetu. Hivyo basi, ndugu zangu, ni mwito wetu sote leo hii kuweza kuchunguza mitazamo, matendo pamoja na mienendo yetu kwa wengine. Je, sisi ni wanyenyekevu na wenye utayari wa kutumikia zaidi kuliko kutumikiwa? Hili ni swali ambalo kila mtu anapaswa kujiuliza na kujijibu kwa kadiri ya dhamiri yake inavyomuongoza. Kwa maana hiyo, sisi kama wafuasi wa Kristo Yesu tunaalikwa kuwa watumishi zaidi kuliko kutumikiwa, lakini pia kuona ukubwa katika utumishi zaidi pamoja na unyenyekevu wa hali ya juu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Charles Michael Kaseka wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, Na tulipokee kwa furaha,